Thursday shika 400, Friday shika 400. Tena hiyo wiki ingine hivyo. Mwezi wa nane shika kila siku 400 400 400 400. Before tufike December tumejaza macells, hakuna macells, kila mahali utakuwa unajenga cell. Na sisi tutakuwa tumefurahia, manake shamba zingine huku zenye mnataka kunyakua zitakuwa na police station. Mwenye aliumba Ruto ni Mungu wa Shakahola, Mungu hapendi Kenya daima. William Ruto, Mungu hakukuumba. Kama alikuumba, basi shukisha maisha.
Bunge kwa majina naitwa Alfred.
Yeah.
Mimi ni mkaaji hapa Roysambu. Sasa kuna kitu nimesikia huyo Ruto, si President Ruto. Tunajua President Raila Amolo Odinga. Huyu Ruto akisema ati tukienda maandamano kesho, hiyo Jumatano tutaona. Sasa ndio umetupea njia ya kuenda maandamano sasa. Na kuambia sasa tumefurahia. Ndio umetupea nguvu ya kuja maandamano hiyo. Tumesema umetupea nguvu, tumefurahi sana. Mimi niko na uchungu sana. Hapa Angels imeandika wasichana zaidi ya 2000, lakini huyo nani amefunga hiyo kazi sababu yako wewe Ruto. Hapa EPZ imeandika watu sio elfu ngapi, imefunga kazi PZ sababu yako wewe Ruto. Asa ukienda hapa Devik imefunga kazi sababu ya Ruto, imeandika watu kazi sababu ya Ruto, hawana kazi saa hii. Kazi imebaki sasa, nakuambia ni maandamano. Tunaenda maandamano na tunakupea siku 2 ya kufanya kazi, siku 2 kufanya kazi, siku 3 ni yetu. Tunafanya kazi maandamano siku, kazi ya maandamano siku 3. Siku 3 ni yetu kufanya maandamano. Na maandamano, kila maandamano, tukitoka maandamano tukipata supermarket kama imefunguliwa, tukipata supermarket kama imefunguliwa, tukitoka maandamano hiyo job tunachukua tunaenda nyumbani. Hiyo ndio sio kuiba, tunachukua kwenda nyumbani. Na tunakwambia usitutishe, usitutishe. Na tumeamua kukufa, utupige risasi kufe. Tuue kabisa. Hata tumechoka, tuue. Ruto tumechoka, utuue kabisa, tuue kabisa, tumechoka, tuue. Na tuko na uchungu sana na wewe. Na hatukuogopi. Tumesema hatukuogopi. Ruto, mimi sikuogopi. Na ukuje niue saa hii. Nimekuwa na uchungu sana na wewe. Juzi kasema ati ukiinua Biblia juu hivi utaandika vijana 500,000 kazi. Sasa 500,000 ni kukimbia hii? Ni kukaa namna hivi? Elfu mia, kwani vijana 500,000 kuja kufuta watu kazi? Unataka watu waende wapi? Unataka waende wapi? Baba, tunakuambia pili ni wewe baba. Wewe usikuje maandamano, kaa kwa nyumba. Kaa kwa nyumba tutoke, atuue. Kaa kwa nyumba wewe president wetu Raila Amolo Odinga. Kaa kwa nyumba usitoke, uache sisi twende job ya maandamano. Tunaenda job ya maandamano, tutaandamana, tutaandamana mfululizo. Tutaandamana mfululizo na hatutachoka sababu yako. Tutaandamana mpaka ushuke. Tutaandamana mpaka ushuke. Utaua hiyo Kenya yote. Na utatuua. Tumesema utatuua na sisi hatuogopi. Na utatuua.
Mimi napewangwa shilingi 500 ya Hustler Fund. 500 utanunua stoki ya pesa ngapi na utakula pesa ngapi? Afadhali hata hiyo Hustler Fund watuongezee hiyo pesa hata ifike 5,000 ama 10,000. Pesa at least hata ukinunua stock ni stock kubwa itaweza kukupea kakitu. Yenyewe kweli tulitumua kama mama mboga. Mama mboga ndiye anaumia saa hii kuliko ule mwenye hakufanya kampeni na jina yake. Afadhali hata wale saa hii wanafaidika ni wale matajiri wako juu. Hata sio matajiri wote, ni wale umewachagua ukawapea kazi. Lakini mimi kama mama mboga, mimi ninalia. Napewa Hustler Fund shilingi 500. 500 naenda kununua sukuma ya shilingi 200. Dakika kidogo ukikuja ukiuza imeisha. Sasa kama ni kuandamana tutaandamana. Tutaandamana mpaka lini? Mbona usisikie kilio cha wananchi kwa sababu wewe ndio uko kwa kiti? Ama hiyo kiti sio yako, kiti ni ya wenyewe? Ama utatusaidia lini? Kwa sababu hakuna mwingine tunajua ako kwa kiti. Sisi tunajua Raila, tunajua Ruto, wewe ndio uko kwa kiti, na wewe kama hiyo kiti sio yako uondokee. Kuna wenye wanaweza wakakaa na wasikilize wananchi na wasaidie wananchi kulingana na vile kuko.
Kwa sababu kila mtu analia, kila mtu analia. Watu wanaenda maandamano. Maandamano watu hawaendi kwa sababu ya raha. Mtu anaenda kwa sababu ya shida. Ha? Ni vile amefinyiliwa mpaka akaona afadhali aongee kuliko anyamaze, kwa sababu akinyamaza hautajua nini iko ndani yake. Kwa hivyo usifikirie ati watu wanaenda maandamano ni raha. Ni vile mtu ameumia, amefika mwisho. Kwa hivyo tunaomba mtusikie hii maandamano, mrekebishe vile tunataka, mtufanyie vile tunataka, alafu kila kitu itaenda sawa. Lakini kama hiyo kiti sio yenu, muondokee, mwingine akalie, mwenye ataweza kuongoza watu kulingana na vile inatakikana, kwa sababu anayejua uchungu wa mwana ni mzazi. Saa hii watoto wanakufa, watoto wanauliwa, hao watoto wanauliwa. Hata ukinipa pole na hujanipa mtoto wangu hainisaidii. Hata ukinipa elfu milioni ngapi ama pesa ngapi na mtoto wangu hajarudi hainisaidii. Afadhali niwe na shida na niwe na mtoto wangu kuliko mtoto wangu akufe ati ndio nisaidike. Hiyo hainisaidii. Kwa hivyo hii mambo yenye inaendelea maandamano, inafaa usikize kilio cha wananchi. Kila mtu analia, kila mtu analia. Sisi hatuna raha. Usifikirie ati kama unakula na kijiko, wale wanakulanga na mkono hawachomeki. Tunachomeka na ndio sababu tunalia. Kwa hivyo tunaomba mtusikie kilio yetu. Mimi niko na mayatima, ninashindwa nini nitawapea. Hustler Fund anapewa shilingi 500. 500 ukienda kununua unga ni 250. Ukienda kununua mafuta hata hujapika, hata kutafuta kuni hakuna. Gasi ndio hiyo tuliambiwa ni shilingi 300, tukaambiwa ni mtungi. Gasi yenyewe iko juu, mafuta iko juu. Hakuna kitu naweza kujifikishia bei. Hustler Fund ni 500. Hebu wewe fanya budget ya shilingi 500, utanunua nini, uache nini, na watu wakule na uweke stock ya kazi. Mimi niko na shida. Mimi niko tunaumia na tunaumia wengi, sio mimi peke yangu, tunaumia wengi. Kwa hivyo sisi tunawaomba mtusikize. Vile tunaongea sisi, mtusikize. Sisi ndio tuliwachagua na tukuwachagua tukifikiria mtatutendea hivyo. Maandamano tunaenda na bado tutaenda mpaka wakati mtatusikia.
Zakayo, Zakayo, Zakayo.
Atashuka. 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 Na kama ashuki nakata na pasua hapo chini.
Na huyu Chiwawa je? Chiwawa ambaye anaitwa Gachagua, kazi yake ni kufuata nyuma Ruto.
Tutamtoa cha nguvu.
Ruto ulituambia utakalia Raila. Kwani wewe hujui mahali Raila anakaa? Raila ukipita hiyo nyumba ulikuwa unaenda pale State House, yani pale kwako deputy, inaitwa Kenya Deputy Residential Area. Ukipita ukifika kwa hiyo njia yako, endelea nayo, usibranch uingie kwako. Enda na maaskari na Kindiki na Koome, mshike Raila muweke ndani. Wacha kusimama Meru ukiambia Meru ati mnataka nimkalie. Si kukalia, unakalia Raila. Statement unasema unataka tumkalie, unakalia wananchi. Na ndio maana sisi wananchi pia tumekuwa wajinga, kwa sababu mtu anakawauliza mnataka niwakalie, mnapiga makofi. Hata kalia Raila, hata kalia sisi wananchi. Maanake saa hii Raila ako kwake. Raila akitoka huko Thika Road, gari nalia siren. Sisi wananchi hakuna gari nalia siren. Ruto, acha kututisha. Mambo ya vitisho sisi tuliacha kitambo. Na mimi nilikuambia peupe, mimi ukinishika nitakuwa nimesema Mungu asante, manake chakula ni ya free. Nyumba sitalipa. Watoto wewe utakuwa unashughulikia. Mimi nitakuwa ndani nikikula chakula asubuhi saa 7 na hata kama si kuoga, lakini tumbo itakuwa imeshiba na silipe nyumba.
Hata nyoa ni kunyoa free.
So Kindiki ulisema umeshika 312 protesters. Wednesday shika wengine 400. Thursday shika 400. Friday shika 400. Tena hiyo wiki ingine hivyo. Mwezi wa 8 shika kila siku 400 400 400 400. Before tufike December tumejaza macells, hakuna macells, kila mahali utakuwa unajenga cell. Na sisi tutakuwa tumefurahia, manake shamba zingine huku zenye mnataka kunyakua zitakuwa na police station.